Judge Joseph Warioba amewataka viongozi na wananchi kuendeleza utaratibu wa kupokezana vijiti ili kumwenzi Mwalimu Julius Nyerere, akiwaambia kuwa wakiona mabadiliko ya kuondoa ukomo yanafanywa, basi wajue kiongozi wa juu ndiye ana uchu wa madaraka. Jaji Warioba ametoa kauli hiyo katikati ya mjadala wa ukomo wa urais ambao umekuwa ukijadiliwa mara kwa mara siku za karibuni. Rais John Magufuli ameshasema hana mpango wa kuendelea kukaa madarakani baada ya muda wake kuisha. Lakini hiyo haijatosha kuzuia mjadala kuhusu kuongeza muda wa urais na sasa kuondoa kabisa ukomo. Kuanzia wakati mbunge wa Nchemba Juma Nkamia alipotaka kuwasilisha hoja binafsi ya kuongeza muda wa urais kutoka miaka 5 kwenda miaka 7 hadi mkulima Desiderius Patrick Mgoya kuhoji mahakamani tafsiri ya ibara inayomzuia mtu aliyeshika urais kwa kipindi viwili kugombea tena. Mjadala huo sasa unakuwa taratibu. Mjadala huo ulikuwa ukiibuka na kuzimika na kuibuka tena, lakini umeanza kushika kasi baada ya Mgoya kufungua kesi hiyo ya kuhoji ukomo wa urais katika Mahakama Kuu. Pengine kutokana na matukio hayo, ndio maana jana mwenyekiti huyo wa iliyokuwa Tume ya Mabadiliko ya Katiba aliamua kuzungumzia swala la ukomo wa urais na umuhimu wa kupokezana vijiti. Jaji Warioba alikuwa miongoni mwa wazungumzaji mjini Butiama jana katika kongamano maalum la kueleza maisha ya Mwalimu Nyerere lililopewa jina la Nilivyomfahamu Nyerere. Jaji Warioba, ambaye amewahi kuwa waziri mkuu wakati wa serikali ya awamu ya pili, alisema muasisi huyo wa taifa aliyefariki Oktoba 14 mwaka 1999 aliamini katika falsafa ya kubadilisha uongozi wa juu kwa kuasisi utaratibu wa kupokezana kijiti kupitia ukomo wa uongozi. Warioba, ambaye pia amewahi kuwa makamu wa kwanza wa rais, alisema marais waliomtangulia John Magufuli pia walikuwa wakiombwa waongezewe muda, lakini walikataa. Marais hao ni Ali Hassan Mwinyi, Benjamin Mkapa na Jakaya Kikwete. Amesema ukiona kuna mabadiliko ya kikatiba kuondoa ukomo, ujue kiongozi wa juu ndiye ana uchu wa madaraka kutaka kusalia madarakani. Mwanasheria huyo mkuu wa zamani amesema hoja ya kubadili katiba kuondoa ukomo haikuanzia leo. Iliibuliwa wakati wa Mzee Mwinyi, ikaja tena wakati wa Benjamin Mkapa katika awamu ya tatu na hata kipindi cha Jakaya Kikwete, lakini wote walikataa na kuondoka madarakani muda wao ulipoisha kwa mujibu wa katiba. Hata sasa wameanza kusema sema, lakini bahati nzuri Rais John Magufuli ameshasema wazi kuwa hataki. Nadhani tuendeleze utaratibu huu kumwenzi Mwalimu Nyerere. Jaji Warioba, ambaye anasema alimfahamu Mwalimu Nyerere akiwa na umri wa miaka 12, anaamini kuna haja ya kujenga utamaduni wa kubadilisha viongozi wa juu. Jaji Warioba aliwaambia washiriki wa kongamano hilo lililoongozwa na mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima kuwa asili ya utaratibu wa kukabidhiana vijiti ulianza kwa wazo la Mwalimu Nyerere mwenyewe wakati wa mkutano mkuu wa tano mwaka 1975 alipokubali kwa shingo upande kugombea tena urais. Alisema ilipofika mwaka 1980 wajumbe walimshinikiza tena Mwalimu Nyerere kuendelea kubaki madarakani kutokana na hali halisi ya wakati huo baada ya vita vya Kagera, na kwamba licha ya kukubali aliwapa masharti kuwa hiyo ingekuwa awamu yake ya mwisho. Warioba amesema wakati anaachia uongozi mwaka 1985 Mwalimu Nyerere alikuwa na madaraka makubwa na alikuwa akipendwa na watu, lakini aliamua kuondoka. Alisema Mwalimu Nyerere alionyesha tabia ya kutopenda wala kung'ang'ania madaraka, na hiyo ni tangu mwaka 1962 alipojiuzulu waziri mkuu na kukabidhi madaraka kwa Rashid Kawawa ambaye ni marehemu ili aende kuimarisha TANU. Fuatilia simulizi hii kupitia nakala ya gazeti la Mwananchi. Tembelea tovuti ya gazeti la Mwananchi www.mwananchi.co.tz au tembelea mtandao wa kijamii Instagram, Facebook na Twitter.
Subscribe MCL Digital.